Sasa kuna issue moja imetokea juzi kati. Sio muda mrefu sana, ina kama wiki mbili nafikiri nyuma hapa kidogo. Kuna kina dada walionekana wakihojiwa kwenye kipindi cha Wasafi, baadaye katika mapacha wale. Katika kujieleza eleza ikaonekana wameeleza habari fulani ya kufanyiana mitihani kwenye chuo kikuu cha ardhi hapa Dar es Salaam. Sasa baadaye kidogo tukaona barua. Na hii barua nilipost hata kwenye page yangu, tukaona barua kutoka kwa makamu mkuu wa chuo akielezea kwa kifupi sana, lakini alipokuwa anaelekea ni kwamba anafanyia uchunguzi hilo jambo, taratibu za kisheria ziweze kufuata. Sasa twende sawa sawa. Unapokuwa chuo kama mwanafunzi, na ndio maana unapokuwa unajisajili chuo katika ngazi yoyote ile, kuna kitu kinaitwa declaration form. Ile declaration form unavyoisaini huwa inaandikwa maneno, inaandikwa mistari miwili. Huwa tunasaini haraka haraka sana tunapokuwa tunajiunga chuo, kwa sababu unakuwa unaona ngoja nikamilishe process hizi. Lakini ile imeandika kwamba kwa kifupi sana, zilizo nyingi, nitakuwepo hapa chuo na nitafuata sheria zote zinazoongoza hiki chuo. Ni maneno huwa ni machache sana. Na mimi nilisaini hii declaration wakati naanza masters, lakini nilisoma vizuri kwa sababu kwa shakuwa kidogo nikawe. Ile inakuwa inakubind kwamba wewe utakapo uwepo sasa ukisoma kwenye ile sasa hayajulikana. Ile sheria haimaanishi kwamba uwapo chuo na utakapomaliza chuo. Sema sasa habari ya uwapo chuo na utakapomaliza chuo huwa iko mle kwenye zile sheria ambazo sisi hatuzisomi. Na ndio maana ukiingia kwenye zile regulations utakuta wewe chuo cheti bado kinaendelea kuwa mali ya nini? Ya chuo. Sasa twende hapa hapo kwenye kwa wakina dada. Watu wanaweza kusema mbona wameshamaliza chuo? Chuo kinawatakisha nini na walishapewa vyeti? Wameshapewa vyeti, washamaliza chuo, wameondoka. Mifano ni mingi na nitatoa mfano wa Canada na South Africa kwa wanafunzi ambao wamewahi kuwatokea hii issue ya kufutiwa vitu ya namna hiyo. Sasa kwanza tuende kwenye kisheria imekaaje. Na ndio maana uliona chuo kina chip in kuchukua action. Kwa sababu gani? Kwenye record management za chuo, vilivyo vingi vyuo huwa vinatunza record 5 years to 10 years baada ya kuhitimu mwanafunzi. Kitimu pale vyuo vingi huwa vinatunza zile record. Lakini sasa hivi imebadilika. Hiyo kwa ni zamani. Sasa hivi imebadilika. Sasa hivi records kwa sababu zinatunzwa kwa njia ya teknolojia kidogo imeongezeka. Record inaweza ikabaki miaka na miaka. Na ndio maana uliona kwenye zoezi lile la utafiti wa vyuo vyeti feki lilifanyika kwa urahisi sana hata kwa watu miaka 70, mwaka 70. Pamoja na teknolojia kuwa kidogo, lakini uliona kwamba tulipata changamoto na vyeti vikafanyika na nini na nini, vikafanyika na mambo kama haya yakaenda. Sasa kwenye taratibu za chuo, kwanza tuelewane kitu kimoja. Chuo kina mamlaka ya kuandika ile barua iliyotoka. For the first instance. Kwa sababu gani? First, wale ni wanafunzi ambao wamehitimu pale na vyuo vimetolewa na chuo. Vimetolewa na chuo. Yaani wewe ndio maana unaona chuo unapokuwa unapewa cheti, unakabidhiwa na unasaini kila sehemu. Na record na nakala ya chuo ya cheti chako inabaki chuoni. Maana yake ni kwamba pamoja na kwamba umefaulu umepata cheti chako, bado nakala ni ya chuo inaendelea kubaki pale. Sasa ile mali kama ni ya chuo, maana yake bado wewe unakuwa bado kwenye possession ya chuo kile. Yaani bado inakuwa inakumanage kwenye chuo hata kwa kuwa na cheti hicho unavyoendelea kubaki nacho. Sasa chuo kimechip in, kimechukua action kuchunguza kwamba tunachunguza hii habari. Maana yake ni nini? Kwamba inawezekana. Na ukisoma kwenye regulations za chuo, niliona kuna mtu fulani alizipost kidogo akawa na highlight baadhi ya vitu. Mimi nilitamani sana kwenda kwenye details zaidi kutafuta hiyo sheria ya chuo. Unajua regulations za chuo zinapatikana kwenye library. Na katika research yangu ndogo tu kwa haraka haraka ni kwamba kila chuo kina regulations zake, lakini zile regulations za chuo mara nyingi zinakuwa approved na TCU. Yaani kwamba sio kila chuo kinaweza kutengeneza zile regulations na kafanya kinavyotaka. Hapana. Kwa sababu vyuo vyote vinaongozwa na TCU na taratibu nyingine za kisheria za nchi hii. Kwa hiyo regulations mara nyingi sana za vyuo huwa hazitofautiani sana. Ni taratibu tu vidogo sana, lakini mara nyingi zinafuatana sana. Sasa kilichoonekana mle ni kwamba hao watu wameandikiwa barua, uchunguzi unaanza kufanyika. Na sheria zinasema hivi, zinawapa mamlaka chuo. Kinapochunguza taarifa zako zikaonekana kwamba kimekupa cheti kwa njia fulani za kiudanganyifu, kina mamlaka kunyang'anya cheti chake. Sasa hii issue iliyotokea Canada na moja iliyotokea South Africa, hawa ni kina dada fulani. Tena mmoja ni maarufu sana, hata ukiingia Google utamsearch. Hiyo kesi ni very very ni maarufu sana na ni ya siku nyingi sana. Kuna dada mmoja kwa anaitwa Jessica Ofoku.
Jessica Ofoku yeye alikuwa ni mwanafunzi, alisoma Canada lakini alikuwa anatokea nchi ya Nigeria. Baada ya kufika pale yule dada, sasa yeye fraud yake ilikuwa haiko katika msingi wa hawa. Ila yeye fraud yake alitafuta, sio kama mapacha, ila alitafuta mwenzake wakati anafanya mtihani supplementary. Sasa kwa sababu kile chuo kilikuwa kina watu wengi sana, yule dada akachukua yule mwenzake akaingia kwenye yule mtihani akafanya. Sasa ile yeye issue yake iligundulika akiwa ameshamaliza mtihani kabisa na yuko kazini. Ni tofauti na kina dada kwamba hawa unfortunately sijaona taarifa zao za kazi kwenye upande wa serikali. Sasa katika story na yeye ilikuwa kama story kama hivi, chuo kikaanza utafiti, uchunguzi. Huyu mmoja wa Canada alishinda kesi. Na alishinda kesi kwa sababu gani? Kwa sababu ya regulations za chuo. Chuo kilivyokuwa kinakutunuku cheti kinakuwa kimemalizana na wewe. Maana yake ni kwamba chuo kilikosa mpaka records ya hao watu ambao wameshahitimu chuo. Kwa sababu gani? Kwenye record zao zilikuwa zinakuwa disposed after 5 years. Na yule dada hiyo issue ilikuja kugundulika baada ya miaka 16. Kwa hiyo alivyorudi kwenye record, zile record zake zikawa zishafanyaje? Zishafutika. Nafikiri vyuo vingi sana vilijifunza kupitia kwenye hiyo scenario kwamba okay, tuna umuhimu wa kutunza records na kuongeza kwenye sheria kwamba wataendelea kumanage hata kama ikigundulika nini 1 2 3. Lakini mbaya zaidi hiyo issue ni kwamba hata ile kwamba fraud baada ya mtu kuonekana kwamba anaweza akachukua hakipo. Na ndio maana wakati majaji wanaamua hii kesi walisema kwamba hakuna kosa bila sheria. Ni principle moja ambayo ilikuwa developed vizuri sana kwamba hakuna kosa bila sheria. Kama unasema kama unataka kukichukua, tulitaka tuone regulations zenu zinasemaje. Unapompeleka kwenye misconduct kwa kutaka kumnyang'anya cheti, tunataka tuone kwamba amefanya nini kwa mujibu wa sheria gani. Uwezi, na walichokikosea ni kwamba walikuwa wameandika barua tu ya kawaida kwamba tunakuita kwenye nini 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 nini. Kwa hiyo wakawa na mwanasheria mzuri ambaye alipambana sana kwa kuonyesha kwamba hawa watu wamemuita kwenye kikao, lakini hawajalifaa sheria yoyote ambayo mtu alikuwa amefanyaje, amefanya. Na nafikiri tuelewane vizuri. Hata sasa hivi ukiitwa kwenye misconduct ya aina yoyote, lazima watarifaa sheria na kosa ambalo umelifanya limetokana na kifungu cha sheria. Sasa unfortunately, kwa bahati mbaya kabisa ni kwamba hawa kina dada wakati wana huyu dada huyo wakati anaitwa kwenye kikao cha nidhamu huko chuo Canada, waliandika tu barua ya kawaida bila kuonyesha kifungu chochote cha sheria amefanya kosa gani, ila walirifaa kwamba wamepata hizo taarifa. Kwa hiyo hakuna kosa bila sheria. Lakini pia records wakawa wanahitaji pale mahakamani kwenye upande wa chuo, yule dada ndiye atoe vyeti vile avilete. Lakini yule dada alipambana sana. Alivyorudi kwenye sheria zao akaona kwamba records zinakuwa disposed after 5 years. Kwa hiyo maana yake hawa hawana rekodi zake. Maana kama hawana rekodi zake maana yake sio mtu wao tena. Lakini la kwanza. Lakini la pili, ile barua ambayo alikuwa analifaa kwa kumpelekea kwa misconduct ilikuwa haina kifungu chochote cha sheria. Yaani kwamba umefanya kosa ndio. Hebu niambie nimefanya kosa katika sheria gani? Ili na mimi nipate nafasi ya kujitetea. Kwa hiyo ilikuwa plain. Kwa hiyo ndio maana akashinda. Lakini South Africa walishindwa, wakanyang'anywa vile vyeti. Na kwa nini walinyang'anywa vile vyeti? Walinyang'anywa vile vyeti kwa sababu sheria ilikuwa wazi. Any fraud at any time utaitwa na taratibu zitafanyaje? Zitafanyika. Sasa hawa wenyewe walikuwa pia sio watumishi wa serikali. Ila na yenyewe fraud kwenye mitihani na vitu vingi sana. Fraud kwenye mitihani inaweza ikatokea wakati unafanya, kabla hujafanya au hata baada ya kufanya. Kwenye mitihani. Lakini hata kwenye vyeti hivyo hivyo, fraud ya kwenye vyeti inaweza kufanyika wakati kabla, baada au huko mbeleni tu, future tu. Umeshaendelea na maisha yako, mtu akwambia naomba cheti changu. Sio kama unanipata vizuri sana. Kwa sababu gani? Fraud inaweza kuwa established at any time, kwa sababu fraud nature yake ni jinai. Lakini kabla hujakupeleka kwenye jinai ya udanganyifu, udanganyifu mara nyingi udanganyifu nature yake, yani uhalisia wake huwa ni jinai. Kwa sababu gani? Udanganyifu unaweza kufanya kitu leo kikagundulika mwaka 2030, 10 years baadaye. Na ndio maana unaona fraud udanganyifu umeweka katika makosa ya jinai. Kwa sababu gani? Kuna vitu vingine ambavyo unaona kwa sasa hivi kama wakurugenzi wanashtakiwa kwenye makosa ya jinai. Vitu ukija kuuliza kosa lilifanyika 2016. Mtu sasa hivi nakasikia yeye mkuu aliyekuwa mkurugenzi sehemu fulani sasa hivi yuko mahakamani. Kwa nini? Ukiangalia kwenye hati ya mashtaka kosa ilifanyika 2017. Yaani ameshasahau na kusahau na ameshaendelea shughuli zake. Kwa sababu gani? Fraud haina time limitation. Fraud muda wote inaweza kufanya. Kwa hiyo ndio maana wakagundua kwenye upande wa vyeti vya chuo wanakupa cheti. Lakini mle kwenye clause kuna kipande kidogo kinakuwa kinaeleza. Wakigundua chochote muda wote wanaweza kuchukua cheti chao. Sasa twende sasa. Mfano kama sasa hivi wameitwa labda mfano kama kina dada wameitwa kwenye kamati ya nidhamu. Na hatujajua kinachoendelea sasa hivi. Lakini inaonekana baada ya huo uchunguzi watakaoufanya wanaweza kaandikia wana wale taratibu, wanataka kwamba uchunguzi wakishamaliza kufanya watawapeleka allegation. Watawapelekea allegations wala kina dada.
Kwa kuwa notify, kujibu kama watakuwa wanatuhuma. Wakishamaliza kujibu wataitwa kwenye kamati za nidhamu. Wakishaitwa kwenye kamati za nidhamu watasikilizwa, wakishinda watashinda, wasiposhinda itaenda. Sasa naomba tuende vizuri. In case sasa tuondewe mfano kwamba mfano hatuwaombei kwa sababu hatupendi itokee. Sasa ni wanafunzi ambao wameshahitimu na inawezekana labda ni story ilikuwa ni ya kunogesha au ina mazingira mengine hatuwezi kujua. Lakini tuassume kwamba tuzungumzie watu wengine mfano kwenye tusiwagusia kina dada zaidi. Tukuzungumzie mfano watu kama hivyo wamefukuzwa mfano chuo kwa fraud. Nini anatakiwa kufanya? Sheria iko wazi. Kile chuo ni cha serikali. Kikisha kufukuza lazima inawezekana kuna ngazi nyingine ya hatua ya kukata rufaa. Hivi vyuo vina hizo ngazi ngazi. Unaweza kukuta labda kuna ngazi ya Senate itakaa labda itakufukuza, labda unaweza kukata rufaa kwenda kwenye ngazi nyingine. Labda tufanye ngazi ya chuo, level ya chuo, umefanya taratibu zote zimefanyaje? Zimeshindikana. Zikishindikana level zote za chuo. Kwa mfano kuna kesi moja ya Tudaco ambayo dada ameshinda mwaka jana. Na yeye ilikuwa ni fraud kwenye mtihani. Huyo sasa aliingiza mtu mwingine kwenye mtihani amfanyie. Very famous sana hiyo kesi ya Tudaco. Very famous sana na imeamuliwa mwaka jana. Na huyu dada alishinda. Alishinda hiyo kesi Tudaco hapa hapa Dar es Salaam. Kilichofanya ashinde ni kwamba yeye aliingiza fraud, aliingiza mwenzake amfanyie mtihani WhatsApp. Sasa kilichofanyika kwenye mtihani WhatsApp ni kwamba baada ya kuingia ule mtu akakamatwa. Akakamatwa huyo mtu kwenye mtihani wakati anamfanyia mwenzake. Hii kesi tena ilikuwa ni mwanafunzi wa sheria, naomba tuifai vizuri ili twende sawa sawa, ya Tudaco hapa juzi. Aliomba mahakama kuu, main registry, masjala kuu. Huyu dada alikuwa anaitwa Mwajuma Maruru Alois dhidi ya Tumaini University Dar es Salaam College ambayo ndio Tudaco. Hii issue ni the same na ya wakina dada. Ni the same ya kina dada. Iko katika mtindo gani? Huyu dada alikuwa anatuhumiwa kwa makosa ya kumuingiza mwenzake ili amfanyie mtihani. Lakini dada akakataa allegations na nini na nini, kwa hiyo akawa amemfukuza chuo. Kilivyomfukuza chuo, huyu dada akafanya zile taratibu za kichuo, lakini chuo akikufuata utaratibu vizuri wakati wa kumfukuza. Yule dada akachallenge uamuzi wa kufukuzwa chuo Mahakama Kuu. Sasa ukishashindwa kwenye ngazi ya chuo, tunasema sasa vizuri. Ukishashindwa kwenye ngazi ya chuo, kimekufukuza chuo kabisa, umefika mwisho. Unachotakiwa kufanya ni judicial review. Unaomba mapitio Mahakama Kuu. Masjala Kuu unaweza ukaenda, na nyingine sasa hivi kesi hizo nyingi sana naona unaweza ukafaili hata kwenye masjala tu za mkoa, Mahakama Kuu. Udada akachallenge huo uamuzi na mahakama iliamua arudishwe chuo. Na alikuwa ni mwanafunzi wa sheria, law student. Ni very interesting sana hii kesi, na iliamuliwa na Kagomba J. Na hii kesi imeamuliwa tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2023 mwaka jana. Mazingira yalikuwa ni haya haya. Kwa hiyo in case kama chuo kitafuata taratibu vizuri, maana yake itakuwa na option moja kwamba wakiwafukuza chuo hawa kina dada watakuwa na nafasi ya kufanya judicial review kuchallenge uamuzi wa chuo Mahakama Kuu, masjala kuu, au hata inawezekana ni masjala tu za kawaida kama sasa hivi zinazosikizwa kesi, lakini nafasi yao kubwa itakuwa ni kwenda Mahakama Kuu. Kwa hiyo unaweza ukaona mfano mwingine tofauti na hii kesi ya South Africa, ya Canada, pamoja na hii kesi ya Tanzania ambayo ni ya mwaka jana, ambayo ni huyo Mwajuma Maruru wa Roisi dhidi ya Tumaini University Dar es Salaam College Tudaco pale. Unaona kwamba alishinda kesi yake hii. Lakini alishinda katika utaratibu. Sasa hatujajua kosa la hili alilifanya hawakulifanya. Lakini ushahidi ulikuwa unaonyesha kuna namna moja ama nyingine walivyokuwa wanatoa maelezo yao kwamba yeye aliingiza mtu mwingine kwenye mtihani amfanyie mtihani wake wa mitihani yake ya chuo. Kwa hiyo kulikuwa kuna mazingira kama hayo. Lakini utaratibu wa kichuo kufukuza haukufuata. Kwa hiyo hata hawa pia wataenda kwenye taratibu za chuo, zitakwenda taratibu za chuo mpaka mwisho, lakini kama wataridhika na uamuzi wa chuo, kama endapo watakuwa wamewafukuza, wanaweza kufanya utaratibu wa kufaili judicial review Mahakama Kuu kupinga uamuzi wa Mahakama Kuu. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi, hiyo barua mlivyoiona ina maana kubwa. Barua ina maana kubwa katika msingi wa kwamba chuo bado kina maslahi na wanafunzi ambao wamemaliza chuo pale. La kwanza, lakini pia bado katika msingi wote ule regulations za chuo vilivyo vingi sana. Fraud yote inapogundulika katika muda wowote, unaweza ukanyang'anywa cheti chako muda wowote na TCU ikakufutia vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa mfano kama chuo kinapokufukuza, mara nyingi barua yako yote nakala huwa zinakuwa saved TCU, bodi ya mikopo, Wizara ya Elimu na mamlaka nyingine zote huku chini, ili wapate taarifa zako kabisa kwamba wewe sasa hivi sio mwanachuo tena, au umefutiwa vitu fulani, haupo tena, kwa sababu hata sisi tunavyokuwa na vyeti vyetu pia bado kuna mamlaka zinavyovimonitor hivyo vyeti vyetu. Hata ukiwa unaomba sasa hivi chuo, ukiwa submit vyeti vyako labda vya degree Labda shahada yako ya kwanza, huwa kuna mamlaka fulani vinapelekwa sehemu fulani kwenda verified kuona hii mali ya huyu au sio ya huyu. Kwa hiyo Tanzania sisi walio wengi sana wa Tanzania tuelewe kitu kimoja, kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinatolewa na mamlaka za serikali ambavyo sisi tunavyo kwa kuwa navyo, lakini sio mali zetu. Hata angalia hata leseni ulionayo, au angalia hata cheti cha NIDA, au angalia hata bima ya afya, hata hatimiliki ya nyumba. Na ndio maana unaona muda wote unaweza kushangaa mtu amekuwa revoked, umenyang'anywa ardhi. Ah, mimi mbona hapana. Ni sheria imesema hivyo. Ikigundulika kuna udanganyifu kwenye upatikanaji wa kitu fulani, unaweza ukanyang'anywa. Lakini kwa sababu unacho unakuwa unaamini kwamba ni cha kwangu. Kwa hiyo hata wale wanafunzi wenzangu ambao tumewahi kuwa wanafunzi na mambo mengine ambao pia sipendi sana yafike huko, lakini katika kulizungumzia katika misingi ya kisheria ni kwamba vile vyeti wanavyo kabatini kama mali, lakini muda wowote ikigundulika fraud unaweza ukanyang'anywa cheti. Na ukinyang'anywa cheti maana yake ni kwamba wewe hujawahi kusoma.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.